Endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV muda huu. Be free kutulike kupitia Facebook ni facebook.com/eatv.tv. Unatufuata pia on Twitter @EastAfricaTV, www.eatv.tv. Baadaye utaitazama hii show pia online bila kusahau unaweza kuandika EastAfricaTV on YouTube kuitazama pia hii show online.
Yes, na sasa hivi bwana ni time ya mastori ya town na bwana, video ya Dogo Janja Wayu Wayu bado inaendelea kutrend na watu bado wamekuwa wakiendelea kuwa na mitazamo tofauti kutokana tu na Dogo Janja mule ndani kucheza uhusika wa mwanamke akajipara, poda, wigi, makeup na nini na nini. So bado watu bana wanaendelea kuiongelea, yeah?
True that, of course, tumezungumza na mtayarishaji wa hii video, namzungumzia Nisher kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Nesha.
Anazungumza kuhusiana kumbadilisha kabisa Dogo Janja, nyang'au, mtu mbaya, Janjaro kuwa baby.
Hamna unyang'ao tena sawa.
Kitu kinachohusiana ni kwamba sisi tunafanya kazi, ni sanaa, tupende kuikuza sanaa. Tusipende kukuza kwamba sijui Madee ni mtoto wa nani, Nisher ni mtoto wa nani, Dogo Janja ni mtoto wa nani. Tukuze sanaa. Unaelewa? Tusitoke nje ya focus. Umeelewa vizuri? Hivyo tu.
Okay. So pengine watu ambao hawajaamini ulichokifanya, kwa maana kumshawishi Janja kuvaa nguo za kike wakati wewe ni mtoto ambaye umelelewa kwenye dini, hii ikoje?
Hii inahusiana nini mwanangu? Sijaelewa yani. Kwa sababu kitu tunachoangalia ni kwamba ni kazi ni kali. Umeona kazi ilivyo? Kazi ni kali, haihusiani kabisa na mtu kuvaa nguo za kike wala nini na nini. Ili ni uhusika, ameplay uhusika, umenielewa? Haihusiani kabisa na hicho kitu unachojaribu kuongea. Tunaangalia ni sanaa. Sanaa. That's all.
Na kwenye sanaa mambo yote tunaweka pembeni, sio?
Yeah.
Tunaweza tukafanya lolote ambalo linatakiwa kufanyika.
Lolote linalotakiwa kwa mujibu wa sanaa, mradi atuvunje sheria za nchi, we good.
Yes, miongoni mwa issues tofauti ambazo pia alizungumza Dogo Janja wiki iliyopita ni beef lake na Edu Boy, na nimegundua kwamba japokuwa Edu Boy sometimes anamsema vibaya Dogo Janja, Dogo Janja huwa kila akikutana na Edu Boy anamtia mkwanja nini, anamnunulia msosi na issues zingine kama hizo.
Edu Boy. Lakini amewahi kumsaidia sana. Lazima anamtoa. Shikaji wangu.
Dogo Janja ni mtu mwenye roho nzuri sana kwenye FNL, kama ambavyo unaona alikuwa anamwagia mapesa pale. Dogo Janja Edu Boy anamtukana, yeye anampa pesa.
Mapesa pale yani. Sema unajua mimi nilikuja kushangaa kitu kimoja. Unajua baadaye ulimuuliza kwamba hey, wewe una beef na Dogo Janja, akaanza kusema mimi sina beef na Dogo Janja baada ya kuona mkwanja. I was like really?
But anyway, baada sasa ya show kuisha, Dogo Janja bwana anaanza kumkimbiza Edu Boy.
Anataka zake.
Sijui Dogo Janja akuja na hela za mafuta mwanangu, zile ndio ilikuwa hela za mafuta, hata anastaka hela zake.
Noma.
But anyway, drama zao zinaendelea, Dogo Janja versus Edu Boy.
I go by.
Enjoy hiyo kwenye ENEWZ.
Mtoto wetu boy.
Edu mbona unakimbia?
Tukana na wakanyaga kama soksi zangu na bado napigana na hali yangu, bado mone abeni wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msiri wangu, eti mama sina kufa na tunafikishana inuka
Edu boy wewe ulisemaga kwamba dogo unaweza ukamkamata ukampiga pa.
na wakanyaga kama soksi zangu na bado napigana na hali yangu, bado mwana na hali yangu, bado amini wendo hata nikifa leo wendo msiri.
Janja. Umechukua hela yako? Umechukua hela yako? Hela usilimtunza pale mbele lakini. Ulimtunza?
Amechukua simu yangu anaondoka nayo alafu huyo.
Sio kwamba ulimtunza pale hela yako umekuja kuchukua nje huko.
Sasa mimi nichukue hela hiyo mwanangu, atakujua mfukoni na shilingi ngapi? Au nimwage hapa chini?
Ulikuwa unafanya nini pale? Ulikuwa unafanya nini pale?
Kachukua simu yangu mtoto alafu anakimbia kimbia.
Sio kwamba ulikuwa unachukua chenchi zako.
Sasa mimi naweza chukua chenchi zile buda au nimwage hela hapa chini?
Bwana.
Sasa amechukua hela ndogo vile man.
Vipi kumvalisha kikuku Dogo Janja?
Zubeda, oyo Zubeda.
Dogo Janja. Bwana, asanteni sana ndugu zangu. Next time tunategemea kuona mengine makubwa sana.
Nimesahau jambo moja tu. That's my boy Gaza. Au vipi bwana? Nani? Nadhani next time baada kama wiki mbili hivi tutadondosha mkwaju wake mwingine.